Nimekuja kugundua kwamba huyu mtu inaonekana shingo yake imevunjika.
Na mtazamaji wa Wasafi Media, nikiripoti kutoka hapa katika kitongoji cha Idukilo, kata ya Ukenyenge, halmashauri ya Kishapu, mkoani Shinyanga, ambapo kwa sasa nyuma yangu ni zoezi la uchimbaji wa kaburi kufuatia kupoteza maisha kwa kijana aliyefahamika kwa jina la Msoma Kashinje mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa kijiji hiki, ambapo inadaiwa kuwa amekutwa akiwa amefariki katika mashamba ya kijiji hiki. Tumezungumza na baba mzazi wa kijana huyo ambaye amesema kuwa kijana wake alirejea nyumbani kutoka jijini Mwanza akiwa anajishughulisha na shughuli za uendeshaji wa magari mbalimbali.
Mimi nilipigiwa simu na raia wema majira ya saa 10 kamili kwamba kuna tukio limetokea katika eneo lako la utawala. Basi nilijulisha jeshi la polisi, nikaja na polisi pale, tukafika tukakuta ule mtu ameuawa kweli pale, kuna shamba pale chini.
Kule tumeona mtu amelala na anaonekana kama amekufa. Sasa nikauliza amelalaje? Amelala kifudifudi. Naona. Kwenye eneo gani? Karibu na shamba la Kuyena la Wele magharibi yake. Nikasema kwa hiyo mna uhakika kwamba amekufa? Hatujui, ila anaonekana kama amekufa. Nilikuwa na mwenzangu tulikuwa tunaenda kunywesha ng'ombe nani mtoni. Kwa hiyo ikawaje? Sasa baada ya hapo mwenzetu akatuambia kuna mtu huku amelala, na sisi tukamuona. Kwa hiyo ikabidi tukarudisha ng'ombe zetu kurudi nyumbani.
Polisi wakachukua utaratibu wa kutafuta madaktari. Daktari amepatikana leo asubuhi, amefanya postmortem, uchunguzi wa kitaalamu. Imeonekana sehemu ya shingo, hii shingo amenyongwa, unaona. Kwa hiyo mpaka sasa upelelezi unaendelea, hatujapata jina la mtu yeyote ambaye pengine labda tuna mashaka naye.
Sina hakika na siwezi nikasema kwamba alikuwa na ugomvi wa mtu yoyote, kwa sababu yeye ni mtoto wa humu humu, amekulia humu humu na amesomea humu humu, na katika harakati za utafutaji yeye ni mtu wa kutafuta. Kwa hiyo mpaka sasa alikuwa hajaonekana zaidi ya mwaka. Mpaka tumekuja kupata tu akiwa tayari amefariki.
Ana karibu mwaka yuko wapi? Kwimba, mkoa wa Mwanza. Huku siku nyingi alikuwa hajaonekana. Kucheki cheki hivi nikamjua ni mtoto wangu. Yani tulimkuta yani amelala kainamisha nani uso chini kwa mazingira tuliyomkuta pale.
Pengine labda alikuwa na ugomvi na mtu yoyote.
Hamna. Labda kula alikokuwa sifahamu. Yani alikuwa amepigwa katika nani uso huu. Alafu madaktari wamekuja kupima ikaonekana kwamba amevunjwa.
Jeshi la polisi wilayani Kishapu limefika hapa na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili juu ya suala zima la kutoa taarifa pindi matukio kama haya yanapojitokeza ili kuzuia vitendo vya uhalifu.
Kwa hiyo kila mmoja uwe mlinzi wa mwenzako. Lakini jambo lingine ni kwamba utoaji wa taarifa sahihi za kiuhalifu. Pale unapoona kuna tukio au kuna dalili ya kutokea kwa nini kwa tukio, tunaomba utoe taarifa. Namba zetu ziko wazi na muda wote zinapokelewa na tutafika kwa wakati kama tulivyoweza kufika jana. Baada ya kutua kupata taarifa juu ya tukio hili, tuliweza kufika kwa wakati na tukashirikiana kwa pamoja mpaka leo tuko hapa.
Yale yote ambayo mnaambiwa kwenye masuala ya ulinzi shirikishi, taarifa zote zile mzipeleke mahala husika ili tuweze kuzifanyia kazi.
Kutoka hapa katika kitongoji cha Idukilo, kata ya Ukenyenge, halmashauri ya Kishapu, mkoani Shinyanga, mimi ni Abel Michael, Wasafi News.